Mwache mwenyewe mume wake kamwita baadaye anakuja kaongea. Arudi. Mama shughuli huyu, ndugu zake wengine ndio kwanza wengine wamekutana leo. Wana miaka 10, wenye miaka 20, wenye miaka 30. Jamani, uongo kweli? Ndio kwanza leo hapa hatari wamekutana hapa leo. Lakini leo sasa hivi mama shughuli akidondoka hapa, wa kwanza kumwokota nani? Jirani eh? Asa nyinyi majirani mpo? Yaani hapa tunakuja kutoa hivi kwa sababu gani? Ndugu zake mama shughuli ajue anaishi na majirani vizuri. Umeelewa eh? Lakini sasa sikizia sasa hivi majirani kwa na madifu. Jirani na jirani lakini siongee mpaka kiama. Haongei sababu nini? Watoto wamepigana. Watoto wamepigana, vibanio vya kamba mpaka keo siongei naye. Na sasa hivi watu wanashoboka. Yaani mtu jirani wanamtaka wa kwenye geti. Ndio. Wafanya basi kwambia mafulani anaposema muona kwa kusema vizuri uongo mbea kwa kusema nini? Yaani mtu sasa hivi sasa wewe mtu anakuambia anasema yaani mtu kweli sasa nimekuta kuna majumba kupanga majumba. Mama kaletwa umbea hata hujasemwa mtaani. Ukiuliza mama nini? Ana nyumba nzuri, ana geti. Geti la kwake, nyumba nzuri ya kwake. Umeona? Na wewe tunadharauliana sasa hivi kina mama. Mwanamke mwenye nyumba ya geti amthamini mwenye chumba kimoja. Na mwenye chumba kimoja ajishushe. Kwa geti lake. Ajabu mama, tusidharauliane. Mwenye chumba kimoja mthamini mwenye geti. Vidole vinafanana. Kwa hiyo Mungu alikugea mali. Umeambiwa mali, watoto na mke ni mitihani kwetu. Kwa hiyo mali zako Mungu alikugea kakupa mtihani. Je, utashukuru au utakufuru? Kwa hiyo kina mama sasa hivi mali uliogewa jitahidi wagee na wenzio. Akina mama sasa hivi leo tuna vyakula kibao majumbani. Tunachukua chakula tunaenda kukitia kwenye shimo. Kile chakula ulichotia kwenye shimo ipo siku utakikumbuka. Mungu sio mchezo.
Master simu namba humu mimi sina, imebaki kwenye simu ile. Umeona? Kwa hiyo utakwambia Asia ndio yuko huko na
mwenye geti amthamini mwenye chumba kimoja. Ipo siku unaweza kudondoka mwenye chumba kimoja kwa nini? Akakuokota. Ukaona aibu. Akina mama tusidharauliane. Na wewe mwenye wewe uko na gari sio? Mimi nimeona pale magari yanapita pale na nini imesimama pale na nini. Hata kututumbukiza kidogo jamani kutupeleka hapa tunapogelea tupita. Hapo wanawake anaendesha hao. Sio vizuri jamani akina mama. Kwa nini ukiingia mzee lift kuna nini? Sio vizuri, sio jambazi sana nini? Umeona kina mama? Na wewe ukipata uwezo wako, jamani, mtu akipata gari sema mashallah. Lakini leo akina mama mtu mzee akipata gari lo anapita huko. Sio vizuri, sema ni mashallah. Vidole fitina, jicho nalo uchawi. Mwambie mwenzio kina mama. Kwa hiyo kina mama sasa hivi kinachofuata sasa hivi hapa majirani, kama mama shughuli kwenye shughuli zenu hachezi, ndio mchele mkomeshe leo hapa. Kwenye shughuli ya mwanawe. Kama kwenye shughuli zenu hatunzi, yani mtunze hapa. Yaani tunzeni hatari mkomeshe mama shughuli kwa shughuli yake. Njoeni. Umesikia eh? Nataka kama yani aliyemfuata mama shughuli, sitaki hata mmoja kukaa chini. Ukikaa chini unaona gere Isa kuoa. Nani mpo? Zamu yenu jirani sasa hivi. Mvi kama naomba unichukulie majirani hao, nitakuja kuwaona kwenye nini. Wewe shika.